Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallim wa barik ala khairi khalqillahi ajma'in, rahmatillahi lil alamin, nabiyina wa habibina wa qa'id ghurr al muhajjalin, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, biidhnillah, katika hizi dakika chache baada ya swala hii ya Isha tutakumbushana kwa takriban dakika 3-5 mambo ambayo kwamba yanahusiana na dini yetu biidhnillah. Asana nantafi, inawezekana tukanufaika kwa haya maneno, ikiwa ufahamu Muislamu ni jema gani hasa ambalo litakuingiza peponi na ovu gani hasa ambalo kwamba litakuingiza motoni. Lidhalika takikana uwe na hirsi na pupa ya kuweza kuhakikisha kila kheri waifanya pengine ndio sababu ya kuingia peponi. Katika kalima kama vile hii nitazungumza kuhusiana na umuhimu wa subra na dua ya mtu kuomba akiwa katika mambo mazito. Tuelewa sisi kwamba maisha haya hayawi sawa. Inawezekana leo mambo kwako yakawa mapesi, lakini kesho mambo yakawa kwako magumu. Allah subhanahu wa ta'ala aliweka ujira mkubwa sana kwa wale ambao kwamba wanafanya subra, akasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wale ambao kwamba wanafanya subra Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia malipo yao bila ya hisabu. Kwamba mtu kadri anapofanya subra basi malipo yake yawm al-qiyama hakuna mahesabu. Allah atamchotea fungu kubwa la malipo ampatie, sababu alikuwa yuwafanya subra. Barakallahu fik, barakallahu fik. Kwa sababu alikuwa yuwafanya subra. Nikiketi nitaongea sana, bora nisimame ili niongee dakika chache. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja aliketi katika kabri. Alipoketi katika kabri, alikuwa yupita akaona mama mmoja alia katika makaburi. Yule mama Mtume alayhi salatu wassalam alipomsogelea mwambia, ya umma ittaqillaha wasbiri, mche Allah subhanahu wa ta'ala na ufanye subra. Yule mwanamke akamwambia, ilaika anni, jiepushe na mimi, kwani hayajakusibu mambo ambayo kwamba yamenisibu mimi. Wewe unaniambia mimi nisubiri, hali wewe hujafikiwa na mambo ambayo kwamba ninafikiwa nayo mimi. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akaondoka. Baadaye yule mwanamama watu wakamuuliza, mwambia, wajua uliomjibu majibu hayo? Asema la. Waambiwa yule ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Yule mwanamke akaenda kulia kwa Mtume alayhi salatu wassalam akitaka amsamehe. Mtume akamwambia, innama sabru inda sadamatil ula, hakika subra ni pale katika mshtuko wa kwanza unapokusibu. Umeona kuna tatizo kubwa sana limekukumba, sawa katika upande wa dini ama katika upande wa mali ama katika upande wa sehemu zozote, pale masaib, matatizo yanapokujia, yatakikana ujue nafasi yako ewe Muislam na ulazimiane na subra. Na kulazimiana na subra maana yake nini? Maana yake ni kwamba unafanya mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia wakati ule ukiwa katika yale matatizo. Mathalan, mtu amefiwa, mtu akishakufa hata ukalia kiasi gani mtu hawezi kuregelea. Haina maana kwamba usilie, la, lakini katika kilio chako hakikisha kwamba hauvuki mipaka ukamtukana Allah subhanahu wa ta'ala, ukachupa mipaka, ukavunja irdhi za watu, ukavunja heshima ya watu. Pale anapokufikia matatizo labda kwa watu wankudhulumu, hakikisha kwamba tadfa billati hiya ahsan, unalipa ovu au unalipa zuri kwa unalipa ovu kwa jema. Haina maana ya kwamba mtu akikudhulumu muache na dhulma yake, lakini wafanya subra hata tatasarrafa bihikma, ili uweze kuangalia utafanya vipi kurudisha dhulma yako kwa hikma. Na ikitokea mambo yote yashakuwa magumu kwako, huna hila tena nyingine ya kufanya, mgeukie Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba Allah huwe naye katika kila pahali, lakini kumbuka dua hii pale unapofikiwa na matatizo yote, kumbuka hii dua: Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla faj'al amri ya rabbi sahla. Hii dua ihifadhi na uwe nayo kila pahali. Pale unapotaka kufanya jambo ukaona ni gumu, ama unapofikiwa jambo zito gumu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua hii ukisema, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, ewe Mola wangu, hakuna jambo jepesi ila ambalo kwamba umelisahilisha wewe. Riziki yako haiwezi kuwa ni nyepesi kama Allah hajaisahilisha, hata kama utatafuta kila njia.
Lakini kama Allah hajasahilisha kwako haiwezi kuwa nyepesi. Ibada wewe kusali hakuwezi kuwa kwepesi kama Allah subhanahu wa ta'ala hajakusahilishia. Moyo wako kuketi kusikiza maneno mazuri, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kuwa sahali kama Allah hajasahilisha. Sasa muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusahalishie ukisema Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla, na wewe unajalia gumu ukitaka kuwa jepesi. Hii dua tuirudie mara tatu sote kwa pamoja, alafu inshallah nitamaliza kalima yangu kwa dua kama vile hii. Itakusaidia leo ama kesho. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua hii, na ukiwa waomba yakinisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Usije ukawa unataka kubeba jiwe ukasema Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, kisha ukanyanyua jiwe ukaliona zito ukasema kwamba dua yangu haijakubaliwa. Hujui Allah akusahalishia jambo gani. Kwa lidhalika tuisome sote kwa pamoja. Asa Allah tabaraka wa taala an yanfa'ana bihadha ad-du'a. Bismillah. Allahumma, sauti sauti. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Ya mwisho tumalize witri. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Insha Allah ukitoka hakikisha hii unahifadhi na unakuwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako yote. Kila kazi yako unataka kuifanya, kila jambo lako unataka kulifanya, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusahalishie mambo yako. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana kwa utulivu wenu. Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi.